Tumeona kwamba kumekuwa kuna ongezeko kubwa la wanafunzi kwenye shule zetu, na ongezeko hili limehitaji sasa kuboresha miundombinu ya elimu. Sasa sisi kama wilaya tulianza mchakato kwa sababu tuliona katika madarasa tumeanza kuhamasisha ujenzi wa madarasa, vyumba vya madarasa, lakini tumekuwa na upungufu wa madawati katika shule zetu za sekondari na msingi, zaidi ya madawati 2699. Tulikuwa tuna upungufu wa madawati 2699. Katika shule za msingi upungufu wa madawati 1181. Lakini shule za sekondari kwa maana ya kiti na meza kama hivi ambavyo tumekalia tuna upungufu 1518. Lakini sisi tumejitafakari kama viongozi na tumepokea maelekezo pia kutoka mkoani, lakini sisi tulikuwa tushaanza kama wilaya, uongozi wa wilaya kuanza kuona tunakwenda vipi na hii changamoto ya madawati. Hatutaki kuona mwanafunzi katika serikali hii ya awamu ya 5 anakaa chini, hairuhusiwi. Sasa tukajitafakari tukasema sisi kama Kisarawe tuna rasilimali mbao. Hii mbao mnaiona hii, tulisema tuna test mitambo. Hii ni mbao ambayo inapatikana Kisarawe. Na tukasema tu test mitambo, tujaribu kutumia mbao yetu, na tunashukuru wenzetu wa TFS walitupatia mbao ya kutosha kuweza sasa kutengeneza madawati haya ambayo mnayaona 40. Lakini kwa sababu haya tulikuwa tuna test mitambo, tukasema kumbe tuna uwezo sisi wenyewe wa kuzalisha madawati yetu wenyewe. Kwa hiyo tumekuja hapa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla wake kusema kwamba sisi halmashauri ya wilaya Kisarawe kupitia karakana yetu tunakwenda kumaliza changamoto ya madawati shule zetu za msingi zote, viti na meza shule zetu za sekondari zote. Kwa hiyo changamoto ya hizi meza, viti, madawati 2699 ifikapo tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka huu itakuwa imeisha ndani ya wilaya ya Kisarawe. Na zoezi hili la kutengeneza madawati tunalifanya hapa hapa Kisarawe. Na hapa ndugu waandishi wa habari, kama mnavyoona, hii ni madawati ya mfano ambayo tumetengeneza, lakini pia tutakuwa tuna madawati ya chuma kutokana na muda. Hizi ndio chuma ambazo tumeweza kuassemble na tutapita kujionea mchakato mzima wa kutengeneza madawati. Pale kuna mbao na kule kuna chuma tayari wameanza process za kukata chuma na kufanya welding nadhani kule chini kutengeneza. Tumekwisha anza. Na tunafanya haya tukitambua rai ya Mheshimiwa Rais. Anataka kila mtoto na kijana asome, lakini sio usome tu. Ni aibu kwenye pwani yetu ya viwanda ama nchi yetu ya Tanzania sasa hivi ilivyojikita, na Mheshimiwa Rais anavyotuma fedha nyingi sana za kuboresha miundombinu ya elimu, sisi tukawa tuna watoto ambao kwanza wako wanajisomea chini ya mti ama wanakaa chini ama wanaenda darasani wanakaa kwenye sakafu. Kwa sisi kama serikali na viongozi wa wilaya tumesema bwana hili tukisema tukimuunga mkono Mheshimiwa mkoa katika maelekezo yake kwamba hili sisi tunaweza kulimaliza kabisa sisi wenyewe katika ngazi ya wilaya. Na tukasema tulisemea hili kwa sababu mmekuwa ni wadau wazuri sana wa kutusaidia kuongelea yale mazuri ya elimu ambayo tunaifanya katika wilaya yetu ya Kisarawe. Na kipekee kabisa mimi naomba nichukue fursa hii ndugu zangu kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri TAMISEMI Selemani Jafo kwa investment kubwa aliyoifanya kwenye sekta ya elimu. Sekta zote kagusa, lakini kipaumbele sekta ya elimu, kwa sababu hakuna mafanikio tunaweza kuyafikia bila wananchi kuwa na uelewa, bila kuwa na elimu. Sasa Selemani Jafo sio tu ni waziri, lakini ni mbunge aliyetoka Kisarawe. Amewekeza sana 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 kwenye elimu. Sana kwenye elimu. Na sisi kama viongozi ambao ndo tuko hapa kila siku tunafanya kazi kwenye hii wilaya ya Kisarawe, tukasema ni lazima sasa tuamue hii changamoto ya madawati ikome, ifike mwisho. Kwa hiyo sisi leo, ndugu waandishi wa habari, tunasema kwamba tumemaliza changamoto ya madawati Kisarawe, imekwisha. Lakini pia kuna changamoto nyingine, kwa sababu wanafunzi wanazidi kuongezeka, na kama mnavyoona, mnavyofahamu, Kisarawe sisi hatuna madaladala, sio kama mlikotoka huko mjini. Tuna changamoto watoto kutembea umbali mrefu kutoka shule moja kwenda nyingine. Tuna shule yetu hapo Kimani, na uzuri mwalimu mkuu wa shule ya Kimani hapa yupo. Huu ni mfano natoa. Shule yetu ya Kimani pale inachukua wanafunzi kutoka Kazimzumbwi. Mwalimu mkuu anaweza kusema watoto wanatembea umbali gani kutoka Kazimzumbwi mpaka hapa.
Ni zaidi ya kilomita 3 hadi 4.
Zaidi ya kilomita 3 mpaka 4 kufika tu. Sasa ukiangalia kwenye shule yetu ya Kimani wanafunzi wanaingia darasani saa 3. Naongea uongo? Saa 2. Lakini huwezi kuwalaumu, wanatembea kutoka mbali. Lakini hili tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, tunaenda kujenga shule mpya Kazimzumbwi. Kazimzumbwi ambayo hii shule mwenyewe ameelekeza iitwe Kisarawe Secondary School. Na tayari fedha zimeingia, tumeshapata eneo na wiki hii tunaanza, mimi mwenyewe nitapita kwenye maeneo yote kuanza mchakato kupunguza kadha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta elimu. Tunakwenda kujenga Kisarawe Secondary School. Lakini pia tuna kadha kubwa sana kwenye kata yetu ya Msimbu. Kata ya Msimbu, na uzuri mwalimu hapa upo, mkuu wa Mwalimu Bane, mkuu wa idara ya elimu msingi. Msimbu ni kati ya kata ambazo zinakuwa kwa kasi sana. Na ukizungumzia Kisarawe, kata ambazo zina watu wengi, unazungumzia Kiluvya inaongoza, unazungumzia hii ya Kisarawe, lakini unazungumzia kata ya Msimbu. Sasa kule nako wanafunzi wamekuwa wanapata changamoto kubwa, wanajaa sana kwenye vyumba madarasa, wanafunzi ongezeko ni kubwa. Kwa hiyo na kule nako tunashukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI Selemani Jafo. Kule nako tunakwenda kuanzisha shule mpya ya msingi Homboza. Homboza Primary School, shule ya msingi Homboza. Na hii pia fedha tayari zimeingia. Kwa hiyo mnaniandalia ziara na eneo tayari. Kwa hiyo hizi ni salamu tu nyepesi nyepesi kwa wana Kisarawe kwamba ile kadha ya elimu ndani ya wilaya yetu ya Kisarawe tuna viongozi wake bado wanaifanyia kazi, na tunaenda kujenga shule mpya ya msingi Homboza, shule ya sekondari mpya Kazimzumbwi. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa tuna shule za sekondari ngapi Mwalimu Patrick?
Tutakuwa na
Za serikali 18.
tutafikisha 18.
Mwaka 2015 tulivyoingia tulikuwa na shule ngapi?
15 zilikuwa 14.
14. Kwa hiyo unaweza kuona mafanikio makubwa ambayo tumeweza kujipatia. Lakini kikubwa leo nataka kusema kabisa, Tanzania ijue Kisarawe changamoto ya madawati tumeimaliza. Tunatarajia yani viwango viwe vizuri.
Haina tatizo,
Tusiangushane kwenye viwango.
wala hilo halina tatizo.
Na kwenye speed iende vizuri.
Na ndio maana tukaamua tuje tufanyie hapa, kana kila tunachokifanya kiwe kinaonekana.
Na mimi nampongeza mkurugenzi kuamua kwamba tufanye kila kitu hapo, kwa sababu kufuatilia itakuwa ni hapa hapa, na mimi nikiamua nitashtukizia tunaingia hapa. Kwa sababu ofisi yangu sio mbali.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hata OCD na wewe ukitaka ukiamua unashtukizia unaangalia hapa, kwa sababu na wewe ni sehemu ya kamati.
Sawa sawa.
Na Meja Wawa, mkuu wetu wa jeshi la akiba, na wewe na vijana wako mnaingia hapa site kuona kinachoendelea. Yaani hili ni jukumu la kila kiongozi wa wilaya.
Iendelee wala haina tatizo. Haina tatizo.
Na haya ni maelekezo mengine. Tusimwachie tu mkurugenzi, tusimwachie tu Mwalimu Bane, mkuu wa elimu idara ya elimu sekondari, mkuu wa idara ya elimu msingi. Viongozi wote tukiongozwa na kamati ya ulinzi na usalama, tuwe tunafika hapa site kuangalia maendeleo ya utengenezaji wa madawati. Kwa sababu hii kero sasa tumeshadhamiria iishe. Cha msingi hapa ni usimamizi na utekelezaji.